Millard Ayo.com na RTV katika uchambuzi wa magazeti leo Septemba 16, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa na gazeti la Nipashe linatufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Watanzania 8 mikononi mwa waasi Kongo saa 48. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wachumi wamgeuzia kibao gavana ukata, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kila siku majeruhi bodaboda mmoja ahitaji mguu bandia, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Uchaguzi mkuu wa 2020 kwa NIDA ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Magufuli ateua mkurugenzi ATCL, wabunge wakatwa milioni 85 tetemeko. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema Watanzania 8 mikononi mwa waasi kwa saa 48. Watanzania 8 madereva maroli kutoka kampuni ya Simba Logistics inayomilikiwa na mfanyabiashara Azim Dewji wamekaa kwenye mikono ya majeshi ya waasi kwa saa 48 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kutekwa juzi na kutarajiwa kuachiwa leo mchana baada ya juhudi za serikali na wasafirishaji. Madereva hao ni kati ya 12 waliotekwa juzi asubuhi, ambao wanne kati yao ni raia wa Kenya na waliokuwa wamepeleka simenti kwenye mgodi wa Namoya ulioko nchini Kongo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema wachumi wamgeuzia kibao gavana ukata. Siku moja baada ya gavana Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu kutoa taarifa juu ya hoja za kuwepo ukata mifukoni mwa watu na mdororo wa uchumi, wataalamu wa uchumi wamemlaumu wakisema taasisi yake imechangia kiasi kikubwa hali ya uchumi kufika ilipo sasa. Siku moja baada ya gavana Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu kutoa taarifa juu ya hoja za kuwepo ukata mifukoni mwa watu na mdodoro wa uchumi, wataalamu wa uchumi wamemlaumu wakisema taasisi yake imechangia kwa kiasi kikubwa hali ya uchumi kufikia ilipo sasa. Baadhi ya wataalamu hao ambao wamepinga hoja nyingi za Profesa Ndulu ikiwa ni pamoja na viashiria vya kukua kwa uchumi alivyovitaja, wametaka wataalamu wa sekta hiyo walio serikalini kutoisaliti taaluma yao kwa maslahi binafsi, bali waishauri serikali vizuri juu ya mambo yahusuyo fedha. Juzi Profesa Ndulu alisema uchumi haujadorora na kwamba katika robo ya kwanza ya mwaka 2015 ulikuwa kwa asilimia 5.7 na mwaka huu umekuwa kwa asilimia 5.5, tofauti aliyosema ni ndogo. Tukiangalia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti inasema vitambulisho vya taifa kutumika uchaguzi 2020. Mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA imesema kuna uwezekano mkubwa vitambulisho vyake vikatumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, mamlaka hiyo imebainisha kuwa mtu atakayepoteza kitambulisho cha taifa atatakiwa kulipa shilingi 20,000 ili kutengenezewa kingine. Hayo yalisemwa na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa NIDA Rose Mdami wakati akitoa maelezo kwa spika wa bunge Job Ndugai kwenye ukumbi wa Pius Msekwa uliopo bungeni mjini Dodoma katika hafla fupi iliyoandaliwa na mamlaka hiyo kwa ajili ya kumkabidhi kiongozi huyo wa bunge kitambulisho chake cha taifa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema kila siku majeruhi mmoja ajali ya bodaboda huhitaji kuwekewa kiungo cha bandia. Takwimu zilizotolewa na taasisi ya mifupa MOI jana zilionyesha. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa MOI hupokea majeruhi wa ajali 50 hadi 60 kwa siku na kati yao robo tatu wanatokana na ajali za pikipiki. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kati ya majeruhi hao 5 mpaka 10 kwa wiki huhitaji kuwekewa viungo bandia. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Othman Kiloloma alieleza hayo wakati akipokea msaada wa miguu bandia 600 yenye thamani ya shilingi milioni 60 iliyotolewa na taasisi ya Kimarekani ya Legs for Africa. Habari nyingine katika gazeti hili na Nipashe katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema wataalamu waonyesha kitovu tetemeko la ardhi Kagera, wakati watu wengi wakiweka nguvu nyingi kusaidia watu wa Bukoba mjini walioathirika na tetemeko la ardhi lililotokea Jumamosi iliyopita. Idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeeleza kilipo kitovu cha tetemeko hilo na kukitaja kijiji kilicho nje ya mji huo. Walisema kijiji hicho ni Rubafu kilichoko katika wilaya Bukoba vijijini, ambako ndiko kwenye athari kubwa iliyosababishwa na tetemeko hilo. Aidha, idara hiyo imetoa ushauri wa kurekebishwa kwa sera ya ujenzi ili kuwapa fursa wataalamu wa ujenzi kusimamia ujenzi wa majengo yote nchini, hali itakayopunguza madhara tetemeko litapotokea, sambamba na utoaji wa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na matetemeko yanapotokea.
Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema nauli za ndege zazua mjadala bungeni. Nauli kubwa za ndege jana zilizua mjadala bungeni, huku baadhi ya wakidai zimekuwa kikwazo kwa wananchi wengi kutumia usafiri huo, hivyo kuiomba serikali kupanga nauli elekezi. Hata hivyo, serikali imesema haiwezi kupanga bei ya kikomo kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume cha sheria za kimataifa za usafiri wa anga, hususan katika muktadha wa ushindani. Mbunge wa Maswa Mashariki CCM Stanislaus Nyongo alisema usafiri huo umekuwa mzigo kwa wengi kwa kuwa hauna nafuu licha ya kuongezeka kwa mashirika yanayotoa huduma hiyo. Tukimaliza na habari nyingine katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti inasema wabunge wakatwa milioni 85 tetemeko. Spika wa bunge Job Ndugai amesema fedha shilingi milioni 85.58 zimepatikana baada ya bunge kukatwa posho siku moja kuchangia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10. Jumanne wiki hii wabunge waliridhia kukatwa posho kikao siku moja ili fedha zitakazopatikana zitumike kuwasaidia waathirika wa tukio hilo lililosababisha vifo vya watu 17 na kuharibika kwa miundombinu zikiwemo nyumba. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi leo, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika waasi Kongo wachoma maroli 8 ya Tanzania, wataka shilingi milioni 65, wateka maroli 12 yakiwemo ya Kenya, wataka kila dereva alipie shilingi milioni 8.8 ili waachiwe huru. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema JPM akubalika, aliliwa maisha magumu, yasema utafiti. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Bundi atoa ofisi ya UVCCM Arusha, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Spika Job Ndugai aing'ata sikio NIDA. Wabunge wa CUF wamuonya msajili wa vyama. Lakini pia kuna habari inasema Klopp ampongeza Conte kimtindo, kampuni bora za kati kutuzwa leo. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari hizi zote kwa undani katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, habari inayosema JPM akubalika, aliliwa maisha magumu. Asilimia 96 ya wananchi wanakubali utendaji wa Rais John Magufuli, ila wanaumizwa na ugumu wa maisha kwa sasa kiasi cha kuwa na hamu ya kumuuliza kuhusu mfumuko wa bei wa bidhaa wa huduma. Utafiti mpya Twaweza umebainisha. Utafiti huo uliozinduliwa jana jijini Dar es Salaam unaeleza kuwa kati ya matatizo yote ambayo wanakabiliana nayo, wananchi wangependa kumsikia Dr. Magufuli akizungumzia suala la mfumuko wa bei. Mkurugenzi mtendaji wa Twaweza Aidan Eyakuze alisema katika utafiti huo watu wawili kati ya 10, asilimia 18 waliohojiwa walitamani kumuuliza Rais John Magufuli atafanyaje kuhakikisha anapunguza ugumu wa maisha unaotokana na mfumuko wa bei. Hii ina maana kuwa wananchi wanataka kujua kutoka kwa rais juu ya masuala ya fedha, mfuko wao utakuwaje, watu wanaguswa na thamani ya pesa yao, alisema Eyakuze. Hili ni jambo jipya kidogo kwa sababu masuala ya elimu na afya yamekuwepo katika kila utafiti kwa zaidi ya miaka mitatu, ila hili kuhusu mfumuko wa bei na gharama za maisha ndio linaibuka kwa sasa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti inasema Spika Ndugai aing'ata sikio NIDA. Spika wa Bunge Job Ndugai ametuma salamu kwa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA akitaka kujiweka vizuri kwa kuwa sasa utawala umebadilika. Kwa muda mrefu mamlaka hiyo imekuwa katika misukosuko na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha, jambo ambalo lilisababisha viongozi wake mamlaka hiyo akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu Dickson Maimu kufikishwa mahakamani. Maimu na wenzake watano walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za kuhujumu uchumi na wapo mahabusu tangu Agosti 17 walipopandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka 27 yakiwemo ya kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Habari nyingine katika gazeti hili hili la Mwananchi inasema aliyehukumiwa miaka 60 kwa ubakaji ajiua. Hasani Mtiko mwenye umri wa miaka 49 amejiua kwa kunywa sumu muda mfupi baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 60 jela kutokana na kupatikana na hatia ya kumbaka na kumlaiti mwanawe mwenye umri wa miaka 11. Tukio lilitokea juzi mchana eneo la Boma ya Ng'ombe mjini Hai limezua gumzo maeneo mbalimbali mjini humo. Mfungwa huyu alikunywa sumu akiwa mahabusu ya kituo cha polisi Boma ya Ng'ombe wilayani Hai muda mfupi baada ya kuomba ruhusa askari kwenda chooni kujisaidia. Ni habari Hizo zote ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika viongozi wa dini walia na tetemeko, waomba misaada iharakishwe kwa waathirika Bukoba, baadhi yao waumini wasali walala kwenye magari, misaada ya miminika yaanza kutua kwa rasini. Habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema asilimia 96 wampaisha Magufuli wakubali utendaji wake wa kazi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 25 wa gazeti hili. Wasomi wasema taarifa ya Ndulu ndiyo ukweli, ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa 25. Watanzania watekwa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili kuna habari inasema anyofolewa ulimi, Manji kupewa timu, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika utafiti Magufuli avunja rekodi Afrika, amevunja rekodi iliyokuwa ya Beni Mkapa, Museveni na Kibaki. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine nasema matetemeko matano yatokea nchini kwa mwaka huu, ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 5. Hukumu tatu kubwa kutingisha nchi leo, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Moi yapokea miguu bandia 600, mchungaji amzuia Trump asimchambue Hillary. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Pluijm asema sina hofu na Simba itakaa tu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mtanzania Afrika Kinifu leo Ijumaa imeandika utafiti twaweza mchambua JPM, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Maisha ya madereva 10 waliotekwa DRC hatarini, waasi watoa saa 24 kama wasipolipwa watawaua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea katika ukurasa wa 4, lakini tukisoma kwa ndani zaidi inasema serikali imeingilia kati na kuanza mazungumzo ya kuwaokoa madereva 12 wa maroli wakiwemo Watanzania 8 waliotekwa nchini Kongo DRC na kundi la waasi wa Maimai. Waasi hao mbali na kuwateka madereva hao wametoa saa 24 kuanzia juzi saa 10 jioni walipwe fedha kiasi cha dola za Marekani 4,000 kwa kila dereva ili waweze kuachia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema wabunge CUF wamshukia Profesa Lipumba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 2, na pia kuna habari inasema simulizi ya binti aliyezuiwa kufanya mitihani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika Watanzania 4 watekwa DRC, ni madereva wa marori wawili wafanikiwa kutoroka, waasi wataka dola 4,000, maroli 4 yachomwa moto, serikali yasema itawanasua wote wakiwa salama. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema utafiti yasema JPM anakubalika asilimia 96, utoaji elimu bure, utumbuaji majipu wa mpaisha, ziara JPM DC yapiga stop likizo za watumishi. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. JPM ateua mwenyekiti mkurugenzi wa ATCL, UVCCM amsimamisha kazi katibu wao mjini Arusha. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Majira. Na gazeti la Uhuru leo katika ukurasa wa mbele limeandika utafiti twaweza wabaini JPM anakubalika asilimia 96. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Marori ya Tanzania yatekwa na waasi wa Maimai DRC, wataka kulipwa dola 4,000 kwa kila dereva aliyeshikiliwa. Ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema uchumi haupimwi kwa fedha za dili, asema Dr. Bana. ATCL yapata uongozi mpya, Mrema mpongeza Mama Rola Katare. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Watuhumiwa wa mauaji wasakwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa huo wa 5. Lakini tukimalizia na habari ya michezo katika ukurasa huu wa mbele inasema Simba ya muota Kapombe. Yote ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, leo limeandika CCM wazichapa kavukavu, jeshi la polisi laingilia kati kuwatawanya vigogo UVCCM. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema hatari nchini DRC, madereva Tanzania 12 watekwa nyara.
Madereva wa Tanzania 12 watekwa nyara, magari yao yateketezwa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema misaada zaidi yamiminika Bukoba, wabunge kafu washtukia hujuma, ukata wa kuhamisha chanjo. Lakini katika habari ya michezo kuna habari inasema Zanzibar Queens mechi 3 mabao 30. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa, Kiu pamoja na Sakata, ambapo gazeti la Ijumaa katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina story tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile. Gazeti la Kiu nalo katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma. Lakini tukimalizia na gazeti la Sakata katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina habari nyingi. Na katika magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti leo limeandika Simba unagusa unaachia. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Yanga kweli noma yaipiga bao Simba kweupe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Mayanja amzidi hesabu ngoma. Ni habari nyingine ambayo pia unaweza kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Diego Simeone huyu Arsenal ni habari nyingine hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inayosema ovyo Keane ya mchana Jose Mourinho akoshwa na Pepe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion leo limeandika Shabalala kuweka rekodi Yanga, dili ni shilingi bilioni 1.3 kitu sha. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Habari nyingine inasema Yanga watua Mwanza kwa ndege wapanda daladala, Ngasa apata dili Oman. Ni habari nyingine hiyo. Lakini pia kuna habari inasema Man U Samatta ni majanga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Man U Samatta majanga matupu Europa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Striker Arsenal mbioni kufilisika, shabiki aomba kukutana na wachezaji wa Man U kabla ya kufariki. Ni habari nyingine hiyo. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion inasema Roy Keane asema Mourinho hana lolote, mambo yote Guardiola. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Bingwa leo limeandika Yanga tumefulia, mnacheza nyie. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa. Mo aweka mkwanja Simba ikiua Azam. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Yuuko Omoji siri kubwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti linasema Mourinho adai ligi ya Europa itamzuia kubeba taji England. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Lakini tukimalizia na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema mizinguo, Mourinho adai ligi ya Europa itamzuia kubeba taji England. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Wenger atumia janja kwa Ospina. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa millardayo.com na TV. Lakini unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Mtu wangu wa nguvu, bado promotion ya Kamata Mpunga kutoka Vodacom inaendelea. Kazi yako mtu wangu ni kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.